إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، تحية مباركة طيبة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, innana fi hadhihi al-layla al-mubaraka in sha Allah wa fi hadha al-masjid al-mubarak in sha Allah sana'ishu ma'a at-tauhid. Kwa taufiki ya Allah na kwa utukufu wake na kwa baraka zake, tunamwomba tuwafikishe katika usiku huu wa leo tukiwa ndani ya nyumba miongoni mwa nyumba zake, ambapo anwani ya muhadhara wetu wa leo kichwa chake cha habari kinatuambia at-tauhidu awwala, tauhidi kwanza. Huenda akatokea mwenye kutokea miongoni mwetu akasema, ni mada gani hii? Ni maudhui gani hii? Ni topic gani hii? Lakini tufahamu ya kuwa nahnu khuliqna min ajli tauhid, sisi ndugu zangu tumeumbwa kwa ajili ya tauhid. Ma huwa tauhid lughatan wa istilaha, nini maana ya tauhid kilugha na kisheria? Ulama lugha wanasema at-tauhid masdar min wahada yuwahidu tauhidan idh ja'ala shay'a wahida. Tauhid ni masdar, ni chimbuko lililotokana na neno la wahada, amepokesha, yuwahidu, anapokesha, tauhidan, kupokesha, yani kukifanya kitu kuwa kimoja. Amma fil istilah, at-tauhid huwa ifradu Allahi bil ibada. Tauhidi kisheria, ndugu zangu, ni kumpokesha Allah katika ibada. Nini maana ya kumpokesha? Bimaana kumfanyia peke yake. Ukiabudu muabudu peke yake pasina kumshirikisha na mwingine. Ukitegemea mtegemee peke yake pasina kumshirikisha mwingine. Ukiomba muombe peke yake pasina kushirikisha mwingine.
Hii ndio maana ya ifradullahi bil ibada. Allah jalla fi ulah katika suratu Nisa ameiweka wazi kabisa neno hili pale aliposema wa'budu llaha wa la tushriku bihi shay'a. Wa'budu llah, na muabudini Allah peke yake, wala tushriku bihi shay'a, wala msimshirikishe na kitu chochote. Walidhalik Allah jalla fi ulah wakati akielezea sababu ya kuumbwa kwetu sisi kama ilivyokuja mwishoni mwa suratu Dhariyat, Allah anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, wala sikuumba majini na watu illa kwa ajili ya kitu kimoja, illa waniabudu mimi peke yangu. Walidhalika katika vitabu mbalimbali vya tauhid, ukienda katika Fathul Majid, ukienda hata katika kitabu kidogo cha Al-Usul Al-Thalatha, katika Al-Masail Al-Thalatha wal-Masail Al-Arba'a, utasikia wanawachuoni wakisema inna Allaha khalaqana wa razaqana wa lam yatrukna hamala bal arsala ilaina rasula, hakika ya Allah ametuumba sisi na ameturuzuku sisi na hakutuacha bure bure sisi. Sisi tumeletwa kwa kazi maalum, sisi tumeletwa kwa jambo maalum, ni kuja kumwabudia Allah na kumpokesha pasi na kumshirikisha na kitu chochote. Walidhalik utaona aya mbalimbali ndani ya Qur'ani tukufu ikisema ayahsabu al-insanu an yutraka suda, mwana wa Adam anadhani baada ya kuumbwa kwake ataletwa duniani na kuachwa bure bure. La wallah, khuliqna lihikma wa hiya ibadatu rrahman alladhi allama alquran. Ndugu zangu, kuonyesha kwamba tauhid, at-tauhid awalan. Al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake amepokea hadithi kwa nambari 1400, hadithi ya Muadh ibn Jabal radiyallahu ta'ala anhu wa ardah, أن النبي صلى الله عليه وسلم لما بعث معاذا إلى اليمن علمه شرائع الدين وأحكام الدين. Alipomtuma Yemen akamfundisha sheria mbalimbali katika dini, ahkam mbalimbali katika dini. Amemtengeneza kweli kweli mwanafunzi wake, kisha akamwambia innaka ta'ti qauman ahla alkitab, wa fi riwaya ahla kitab, ninakutuma unakwenda kwa watu wa ahlul kitab. Cha kwanza kabisa cha kuwalingania ni nini? Falyakun awwalu ma tad'uuhum ilayhi shahadata an la ilaha illa Allah. Wito wako wa kwanza, neno lako la kwanza, da'wa yako ya kwanza, yani ile priority yako ya kwanza, waite kwa shahada ya la ilaha illa Allah. Falyakun awwalu ma tad'uuhum ilayhi shahadata an la ilaha illa Allah. Ndugu zangu, masala ya tauhid si masala mepesi. Tauhid ndio maisha yetu, tauhid ndio malengo ya kuumbwa kwetu, na tauhid ni kumwabudia Mola wetu pasina kumshirikisha kitu chochote. At-tauhid huwa da'watul anbiya. Tauhid, ndugu zangu, ndio da'wa, ndio wito wa manabii na mitume. Subhanallah. Ma hiya da'watul anbiya?
Da'watul anbiyai at-tauhid. Ni nini wito wa manabii na mitume? Hakuna mtume aliyetumwa ila amewaita watu wake katika tauhid. Imekuja katika Suratu Nahli, sikiliza Allah anasemaje: walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, na hakika tumetuma kwa kila umma mjumbe, mtume. Lengo nini ya Rab? Mal hadaf wa mal ghaya ya Rab? An i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Kila mtume ametumwa kwa kaumu yake, kwa watu wake. Wito wake wa kwanza alikuwa akiwaambia watu wake, njoeni mumwabudie Allah peke yake na jiepusheni na taghut. At-taghut lahu ma'nayani inda ahli sunna wal jamaa. Tauhid ina maana mbili. Min ulamaina, ulamai tauhid, man qal at-taghut ina maana mbili. Miongoni mwa maulama wetu wapo waliosema at-taghutu huwa shaitan. Ukisikia taghut maana yake anakusudiwa shaitan. Na wapo waliosema at-taghut huwa kullu ma yu'badu min duni llah wa huwa radin bidhalik. Taghut ni kila kinachoabudiwa kinyume cha Allah ili hali na chenyewe kimeridhia kuabudiwa. Nabiyullahi Isa alayhi salam, baada ya Allah kumnyanyua na kumpeleka mbinguni, wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum, na katika aya nyingine akasema wama qataluhu yaqina, na akasema tena bal rafa'ahu Allahu ilayhi. Baada ya Allah kumnyanyua na kumpeleka huko juu, wamekuja watu wakamwabudia Isa alayhi salam. Hal Isa alayhi salam radin bihadhihi alibada almuzawwara alshirkiya? La wallah. Isa yuko radhi kuabudiwa na hawa jamaa? Mara wamwite Mungu, mara wamwite mwana wa Mungu, mara sijui wamwite nani. Isa alayhi salam hayuko pamoja nao. Walidhalika Isa hatuwezi kumwita taghut, waliyadhu billah, lianna at-taghuta kullu ma yu'badu min duni llah wa huwa radin bidhalik. Taghut ni kila ambacho kimeabudiwa kinyume cha Allah, hali ya kuwa chenyewe kimeridhia kuabudiwa. Firaun taghut si taghut? Taghut alayhi min Allahi ma yastahiq, akadai uungu, fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la, idda'a al-rububiyya wal-uluhiyya alayhi min Allahi ma yastahiq wa huwa radin bidhalik. Kwa hivyo ukisikia neno la taghut, ama ina maana moja kati ya mbili. Mara nyingi taghut wanamkusudia shaitan, au ni kila kinachoabudiwa kinyume cha Allah ili hali chenyewe kimeridhia. Katika Suratul Anbiya nataka niendelee kukusisitiza ya kuwa hakuna nabii, hakuna mtume aliyekuja ila wito wake wa kwanza aliwaita waja wa Allah, viumbe wa Allah, kwa Allah, kuja kumwabudia Allah peke yake, ibada iliyotakasika, ibada iliyosalimika, ibadatun safiyatun naqiyatun salimatun sahiha duna an yushraka bihi shay'a. Qala ta'ala fil anbiya: wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi. Wama arsalna min qablika min rasul, na wala hatujatuma kabla yako wewe Muhammad mtume yoyote ila tumempelekea wahyi. Wahyi gani? Annahu la ilaha illa ana fa'budun.
Hakuna mtume ambaye Allah amemtuma ila amemwagiza kwa njia ya wahyi kwamba waambie hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila mimi Allah, na waambie waniabudie mimi peke yangu. Allahu akbar. Man awwalu rusul? Walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama. Nuh alayhi salam awwalu rusul ala dhahri hadha al-ard. Ulama at-tarikh was-sira wanasema watu walikuwa wakiishi katika hali ya bukheri kwa karne 10, na wengine wakasema ni zaidi ya karne 10. Asluna at-tauhid. Tauhid imeanza, shirki ikaja baada ya qurun na qurun. Katika zama za baba yetu Adam alayhi salam kulikuwa hakuna shirki, watoto wake wakaja, hakuna shirki. Shaith mtoto wake ambaye baadhi ya ulama wanasema ni nabii, hakuna shirki. Shirki imekuja katika zama za Nuh alayhi salam, na Nuh alayhi salam kaja kulingania watu kama mtume wa kwanza kwa muda wa miaka 950. Leo duniani kuna walimu mbalimbali. Sheikh Abu Hamza ni mwalimu, Sheikh Rishad ni mwalimu. Ukimuuliza atakwambia mina mada maalum nasomesha skuli. Huyu atafundisha language, huyu atafundisha hisabati, huyu atafundisha science, masomo mengi skuli, ama sio? Lakini cha kushangaza, manabii na mitume wote walipotumwa awali walikuja wote na somo moja. Hadha in dalla ala shay inma yadullu ala ahamiyati tauhid. Hii ikijulisha kitu, ndugu zangu, inatujulisha ya kuwa tauhid ni muhimu mno kuliko kila kitu. Walidhalika Allah alipotuma mitume wake takriban 120,000 kama alivyopokea Imamu Ahmad rahimahullah wa radhiyallahu anhu. Tutakuja hapa mbele tutaona idadi ya mitume waliotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni 120,000. Ndugu zangu Waislamu, asli yetu sisi ni tauhid, shirki kaja baadaye. Naam, ma fil wujudi siwaka rabbun yu'badu kalla wala maula hunaka fayuqsadu. Mmoja wanawachuoni wakati anamsifia Allah, anamtakasa Allah, yuthni ala rabbihi wa khaliqihi wa malikihi, anamwambia Allah, ma fil wujudi siwaka rabbun yu'badu, ulimwenguni hakuna mola mlezi mwingine kinyume chako anastahiki kuabudiwa. Kalla wala maula hunaka fayuqsadu, anasema katu hapana kabisa mola mwingine kinyume chako anayekusudiwa. Ya man lahu anatul wujuhi biasriha hubban wa kullu alkainati tuwahhidu, anta alilah, anta alilahu alwahidu alfardu alladhi kullu alqulubi tuqirru lahu wa tashhadu. Qulu la ilaha illa Allah. Isemeni kwa sauti ya juu, la ilaha illa Allah. Ndugu zangu, hakuna anayestahiki kuabudiwa illa Allah jalla fi ula. Limadha arsala Allahu ar-rusul? Katika musnad ya al-Imamu Ahmad, hadithi ya Abu Dharr al-Ghafari, na wengine wakasema al-Ghifari. Tusigombane kwa majina kwamba bifathi al-ghain au bikasrihi. Almuhim, Abu Dharr anafahamika jina lake kamili anaitwa Jundub ibn Junada. Alikuwa mushrik kabla alislam. Mnajua Abu Dharr kitu gani kilichomfanya amwamini Allah? Alikuwa ana bweha, mnyama bweha, tunamjua Thalab. Alikuwa mungu wake ni Thalab. Subhanallah, tazama washirikina katika zama zetu hizi, Waweza kumkuta mtu profesa na PhD, lakini ana kisanamu kidogo kama chupa hii amekitengeneza na anakiweka kwenye chumba chake na anakiabudia. Umesoma, una ilmu, unaitwa doktor, kumbe wewe hata nasi bora kuliko wewe, hata mgonjwa bora kuliko wewe. Doktor unashindwa kujua kwamba huu ni ubao umetengeneza mwenyewe na kuiabudia kinyume cha Allah. Abu Dharr ana Mungu wake amemtengeneza, kamweka chumbani kwake. Siku moja anarudi, anamkuta bweha wawili wanamkojolea kichwani Mungu wake. Alipomwona akasema, rabbun rabbun yabulu thalabani birasihi laqad dhalla man balat alayhi thalibu falau kana rabban kana yahmi nafsahu fala khayra fi rabbin naathu almatalibu bari'tu min alasnami kulliha wa amantu billahi alwahid. Anasema kweli wewe Mungu, hawa viumbe bweha uliowaumba wanakupimaminia najis kwenye kichwa chako. Lau ungelikuwa Mungu kweli, ungejihami ukawazuia hawa wanyama wasikukojolee. Hakuna kheri kwa Mungu aliyeshindwa kujihami na kujilinda mwenyewe. Anasema kuanzia leo, bari'tu minal asnami kulliha, nimejivua na masanamu kuanzia leo, masanamu yote, na nimemwamini Allah jalla fi ula. Abu Dharr Al-Ghifari alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, kam adadu rusul, maana mitume wako wangapi? Idadi ya mitume ni ngapi? Akamwambia 120,000, wal hadithu inda Ahmad. Akamwambia wako 120,000, waliotajwa ndani ya Qur'ani wako 25. 120,000 jau liyuharibu shirka waliyarfa'u rayata at-tauhidi ala dhahri hadha al-ard, wamekuja kuchomeka bendera za tauhid katika migongo ya ardhi na kutokomeza shirki. Naam, bado Muislamu hujafahamu umuhimu wa tauhid katika maisha yetu. Tosheka kwamba manabii wote waliotumwa hawa au mitume wote waliotumwa hawa 120,000 kuja kulingania tauhid, wewe kufahamu umuhimu wa tauhid. Fi al-Qur'an al-Karim nidaatun kathira, ndani ya Qur'ani tukufu kuna miito mbalimbali. Allah kuna maeneo kawaita manabii na mitume, wa ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, ya Nuhu ihbit bisalamin minna, ya Ibrahimu qad saddaqta ar-ru'ya, ya nida. Allah amewaita manabii maeneo mbalimbali, akawaita watu walioamini katika maeneo mbalimbali. Mwanawachuoni Abu Bakar Aljazairi ametunga kitabu amekiita Nidaatu Rrahman li ahli liman. Amekusanya ya ayyuhalladhina amanu zote zilizokuja katika Qur'ani mara 90. Allah anawaita watu wa iman. Allah ndani ya Qur'ani kawaita mpaka makafiri. Nipe aya Allah anawaita makafiri. Ya ayyuhalladhina kafaru la ta'tadhiru al-yawm, ya ayyuhan nas. Miito mbalimbali, ama sio ndugu zangu? Wito wa kwanza kabisa ndani ya Qur'ani tukufu, atadruna awwalu nida'in jaa fil Qur'ani al-Karim? Mnajua wito wa kwanza kabisa iliyokuja katika Qur'an, nidaa ya kwanza iliyokuja katika Qur'an, wallahi ni nidaa ya tauhid, ni nidaa ya tauhid. Twende katika Suratul Baqara, ikiwa sura ya pili katika Qur'an, aya nambari 21. Msikilize Allah, nenda kafanya research, kupekua ukurasa wa kwanza Suratul Fatiha, maliza, nenda Al-Baqara, hakuna ya ayyuhalladhina amanu Wala ya ayuha rusul wala ya ayuha nnas. Nidaa ya kwanza ni ya ayuha nnasu ubudu rabbakum, nidaa ya tauhid. Ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ayuha nnas, enyi watu. Muislamu anaingia, Mkristo anaingia, Myahudi anaingia, Mbaniani anaingia, Mpagani anaingia, Mkadiani anaingia. Ya ayuha nnas, wito wa kwanza katika Quran ni wito uliowaita waja wa Allah katika tauhid. Ya ayuha nnas, enyi watu, ubudu rabbakum, mwabudieni Mola wenu mlezi peke yake, ibada iliyotakasika. Alladhi khalaqakum, Mola aliyekuumbeni. Walladhina min qablikum, na aliyewaumba wale waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, ismahu li an uwajjiha lakum su'alan mu'sifan. Ninaomba nikuulizeni suali ambalo limeambatana na masikitiko. Al-umma al-islamiyya fi hadha al-alam aqwiya am du'afa? Sarihuni, uridu minkum musaraha. Al-umma al-islamiyya fi hadha al-alam aqwiya am du'afa? Umma wa Kiislam duniani kote ni wana nguvu au madhaifu? Jawabu nataka. Imetokea ikhtilafu kidogo hapa eh? Wanaosema tuna nguvu duniani wafanye mkono hivi. Wahid ithnain basi. Wanaosema ya akhi, sisi ni hatuko kwenye first wala second, tuko kwenye third pengine. Wangapi? Ukweli usiofichika, hatuna nguvu, hatuna ile izza ambayo walikuwa nao masahaba wa Mtume Muhammad. Alaysa kadhalik? Nini tatizo? Twende katika Suratu Nur utaona tatizo. Leo katika ulimwengu wetu huu tunao mashallah Waislamu wenye uchungu na Uislamu na wana madai mengi sana. Wako ndugu zetu kila kukicha wao wanasema wanataka khilafa. Ushawahi kusikia khilafa, khilafa, khilafa? Tunasema ni neno zuri, halina ubaya, lakini vipi tutaliendea? Kwa nini tangia tumeanza kudai khilafa mpaka leo mbona hatujaweza kuipata? Waswahili sisi kule Dar es Salaam tuna msemo, tunasema ukijikwaa utazame wapi ulipodondokea, ulipojikwaa. Kujikwaa mnajua, ukitembea si wajikwaa. Mara nyingi watu wakijikwaa hawatazami walipojikwaa, wanaangalia walipodondokea, sio wapi tulipojikwaa sisi Waislamu. Allah anasema katika sura An-Nur, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilu salihat la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Wu'udat min arrahman, warrahmanu daiman wa abadan la yukhlifu almi'ad. Alaysa kadhalik? Ni ahadi mbalimbali kutoka kwa Rahman kuja kwa umma wa Kiislam. Sikilizeni tafsiri ya aya, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum, amewaahidi Allah Wale walioamini miongoni mwenu, waamilu salihat, na wakatenda matendo mema. Amewaahidi nini? La yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim, kwamba nitakupeni khilafa, nitakupeni utawala, nitakupeni zimam ya dunia, mtaishika nyinyi. Leo dunia imeshikwa na Mayahudi na Manasara, Waislamu hatuna chetu sisi. Minhum akhadhna al'uda wasijara wala na'rifu kaifa nusallihu as-sayyara. Kila kitu sisi tunafanyiwa na mzungu bana, ama sio? Tena tunamsifia mzungu mwisho. Mwisho nani ya akhi? Mwisho Allah, huwa al-awwal wal-akhir wal-dhahir wal-batin. Ndugu zangu, Allah anasema amewaahidi wale walioamini miongoni mwenu wakatenda matendo yaliyo mema, ya kwamba nitawarejeshea khilafa, nitawafanya kuwa watawala katika ardhi hii, katika ardhi. Hakusema katika nchi moja, ardhi yote, kama alivyowapa utawala wale waliokuwa kabla yao. Mata saqatat ad-dawla al-islamiyya fi hadha al-alam? Dola ya Kiislamu ilianguka lini katika ulimwengu huu? Ngapi? 940. Wapi? Turkia, ad-dawla al-Uthmaniyya, mpaka leo haikuweza kurudi. Na Allah akasema, ninawaahidi wale walioamini miongoni mwenu na wakatenda matendo yaliyo mema, ya kwamba nitawapa khilafa, nitawapa utawala katika ardhi hii kama nilivyowapa wale waliokuwa kabla yenu. Ahadi ya kwanza, sio? Ahadi ya pili, wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, na atawamakinishia dini yao ya Uislamu ambayo amewaridhia yeye dini hiyo. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, na atawabadilishia hofu yao, ataibadilisha kuifanya kuwa ni amani. Leo akitajwa gaidi katika dunia hii, nambari moja anakusudiwa nani? Muislamu. Tunaongea ukweli ambao uko wazi. Sasa Allah anasema atarejesha, atatupa utawala, atatumakinishia dini yake aliyoturidhia, atatuondolea hofu. Badala ya sisi kuwa wanyonge, waoga, wenye hofu, atatupa amani. Ahadi tatu hizi zimesimama mpaka leo, hazikusimama? Hal hadhihi alwuud tahaqqaqat wala la? La, bado haijatahaqqaq. Aina almushkila? Aina alilla? Wallah, alilla laysat fi llah waliyadhu billah. Illa haipo kwa Allah, hasha wakal, subhanahu wa ta'ala amma yasifun. Illa iko kwetu sisi. Allah katupa sisi masharti mangapi? Masharti mangapi? Naomba msikilize vijana, Hizbu Tahrir, Hizbu nini, sikilizeni, msipoteze muda. Mkitaka Uislamu uwe na nguvu duniani, si kelele kelele, si fujo, bali Allah anasema nini katika Suratu Nur? Anasema ya'budunani ya'budunani la yushrikuna bi shay'a, sharti ninalokupeni niabudieni mimi peke yangu, wala msinishirikishe na kitu chochote. Waniabudie mimi na wala wasinishirikishe na kitu chochote. Shirki imejaa ndugu zangu baina ya Waislamu. Mata tantasir hadhihi al-umma idha kana min dhimniha mushrikun? Umma utapata lini izza, sharaf, karam wakati miongoni mwetu tupo ambao tumevaa mahirizi hapa? Tukifanya research siku moja misikitini, tufunge milango hapa, tuwavue watu nguo, tutawakuta watu wana mahirizi hapa na mwingine kwenye kiuno chake.
Hatuwezi pata izza wala sharaf katika ulimwengu huu ikiwa hatutohaqiq tauhid. Adamu tahqiqi tauhid huwa sababun kabirun min asbabi dhafi hadhihi al-umma. Kutoihakikisha tauhid ndio sababu miongoni mwa sababu zilizofanya umma huu kuwa dhaifu, na wallahi tutaendelea kuwa wanyonge duniani kote, tutakuwa wanyonge madhaifu, hatutokuwa na hishma wala izza wala sharaf ikiwa tutaendelea kumshirikisha Allah na ikiwa hatutompokesha Allah. Mfano mdogo tumue kwenye gari, tairi la gari limebasti. Sikiliza kelele za watu. Huyu atasema mama, huyu atasema mtume, kama kuna Mkristo Yesu wangu, sio? Aina Allah? Allah yuko wapi? Unapopata mashakil hukimbilii kwa Allah, humtaji Allah. Haifai hata kumtaja Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inni la yustaghathu bi innama yustaghathu billah, mimi siombi msaada wa kumwokoa mtu, ni Allah anastahiki kuombwa msaada huo. Kwa ndugu zangu, siri ya mafanikio yetu yapo kwenye katika tauhid. Siri ya mafanikio yetu, siri ya hishma yetu, izza yetu, sharaf yetu, karam yetu iko wapi? Katika tauhid. Na hii aya iko wazi katika Suratu Nur, takriban aya ya 50 au 50 na kitu. Aya hii yatosha kuwa ujumbe katika mada yangu ya leo, kwamba Allah ametuahidi mambo makuu matatu. Amewaahidi Allah wale walioamini miongoni mwenu na wakatenda matendo yaliyo mazuri, ya kwamba atawapa pawa, atawapa utawala, atawapa uongozi katika ardhi. Ardhi manake dunia nzima hiyo, kama alivyowapa wale waliokuwa kabla yao, na atawamakinishia dini yao ambayo ameiridhia kwao, na atawaondolea hofu, na atawapa badala ya hofu nini? Amani. Sharti akasema yaabudunani, lakin wahakikishe wananiabudia mimi peke yangu, la yushrikuna bi shay'a, wasinishirikishe na kitu chochote. Ukiona ahadi haijatimia, illa haipo kwa Allah, tatizo haiko kwa Allah, wa hasha wa kalla, tatizo liko kwetu sisi, mimi na wewe. Ahbaba Rasulillah, at-tauhid huwa haqqu Allahi ala al-ibad. Tauhid ndio haki ya Allah anayotudai sisi waja wake. Katika Sahihu al-Bukhari kwa nambari 2856 na Sahihu Muslim kwa nambari 30, hadithi ya Muadh ibn Jabal anasema kuntu radifa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala himar, katika riwaya nyingine ala atan, nilipanda punda, nilikuwa na mtume kwenye punda, tumepanda pamoja. Angalieni mtume alipokuwa simpa, anapanda punda moja na sahaba wake, mtume na Muadh. Riwaya inasema alikuwa ni punda wa kike, riwaya nyingine inasema ni punda tu. Anasema wanatembea, wanaenda kwenye safari yao. Rasulullah anamwambia Muadh, ya Muadh. Muadh akasema labbaika ya Rasulullah. Akamwambia atadri ma haqqu Allahi ala al-ibad, unajua wewe haki za Allah juu ya waja wake? Unajua mambo ambayo waja wanapaswa kumfanyia Allah ambazo ni haki yake na anastahiki na anawadai hasa? Muadh anasema Mtume akamwambia wa haqqul ibadi ala Allah, na unajua haki za viumbe kwa Allah?
Haki ya muumba juu ya viumbe na haki ya viumbe juu ya muumba. Yeye ana haki kwetu na sisi tuna haki kwake. Wajua wewe Muadh? Akasema Allahu wa rasuluhu a'lam. Rasulullah akamwambia haqqullahi ala alibad, haki za Allah juu ya waja wake, an ya'buduhu wala yushriku bihi shay'a, wahakikishe wanamwabudu peke yake na wasimshirikishe na kitu chochote. Hal kila mmoja anatekeleza haki hii katika sisi? Kila mmoja anatekeleza haki hii katika sisi? La, nahnu muqassiruna ma'a Allah, sisi tuna mapungufu kweli kweli na Allah. Nahnu lissa ma addaina huquq Allah, sisi bado hatujatekeleza haki za Allah. Allah anatudai deni, na deni lenyewe sisi tumwabudu peke yake, ibada iliyotakasika iliyosalimika, pasi na kumshirikisha na kitu chochote. Kisha Mtume akamwambia wa haqqu alibadi ala Allah, na haki za waja juu ya Allah, alla yu'adhiba man la yushrik bihi shay'a, kwamba Allah hatomwadhibu mtu yoyote yule siku ya Kiyama ambaye hajapatapo maisha yake kumshirikisha Allah jalla fi ula kwa kitu chochote. Waislamu tuko pamoja? Nataka tuzingatie kweli kweli kwamba tauhid ina ahamia kubwa sana katika maisha yetu, na ndiyo haki ya Allah jalla fi ula kwetu sisi, na tukimtekelezea haki hiyo, naye atatekeleza haki yake, haki yetu juu yake, kwamba hatomuingiza motoni mtu yoyote yule ambaye hajamshirikisha na kitu chochote. At-tauhid yunji washirku yuhlik. Tauhidi, ndugu zangu, inaokoa siku zote na shirki inaangamiza. Awama sami'tum hadith albitaqa, hamjawahi kusikia hadithi ya bitaqa? Bitaqa sisi wa Tanzania tunaita kitambulisho, nyinyi mnaita hivyo kitambulisho eh? Duniani kuna watu wana vitambulisho. Huyu kitambulisho yeye ni polisi, huyu yeye ni mukhabarat, huyu kaajiriwa kwenye kampuni fulani, huyu yeye ni director na kwa kitambulisho, huyu ana kitambulisho cha uraia kuonyesha yeye ni Mkenya. Akhera kuna kitambulisho cha aina moja tu. Walidhalik imekuja hadithi iliyo sahihi, yusahu birajulin min ummati, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ataitwa kwa sauti kubwa kabisa mtu katika umma wangu, ala ruusi lkhalaiq, mbele ya watu wote, yauma alqiyama, fayunsharu lahu 99 sijilla, kullu sijillin madda albasar, thumma yuqalu lahu atunkiru min hadha shay'a. Ataitwa mtu siku ya Kiyama mbele ya watu wote kwa jina lake, giddam annas, ataambiwa ya fulan ibnu fulan taqaddam, njoo mbele hapa. Kisha atapewa faili lake ambalo lina matendo yake, faili lake ukubwa wake sawa na upeo wa jicho lake. Niambie, ili faili kubwa kuliko msikiti. Atapewa mafaili 99 ya kwako. Sisi tuna majanga mengi, sisi mafedhuli kweli kweli, sisi tuna madhambi mengi. 99 sijillan, mafaili 99 kila mtu. Ataitwa mtu anakabidhiwa mafaili yake, resulti zako ziko humu ndani. Kila faili moja ukubwa wake, urefu wake ni sawa na upeo wako wa kuona. Mimi nimeketi hapa naona mpaka nje ya msikiti duka lile limeandikwa M-Pesa. Kwa maana hiyo faili vile kadri unavyoona, Na hapo maana yake kuna nyumba ingekuwa ni open ningeona mbali zaidi, sah wala la? Sawa si sawa? Maana yake faili faili kweli kweli. Kisha ataambiwa soma wewe matendo yako. Duniani kuna watu wana ugonjwa wa kusahau, sio? Lakini akhera kila mmoja atakuwa fresh. Yauma yatadhakkaru linsanu ma saa, yaumaidhin yatadhakkaru linsanu wa anna lahu adh-dhikra. Kumbukumbu full charge, utakumbuka mpaka ulioyafanya ulipobaligh. Sasa hii umesahau ulipobaligh umefanya mashafu gani, lakini utakumbuka siku hiyo baada ya kushika mafaili yako. Unasoma resulti zako, Allah atakwambia atunkiru min hadha shay'a, kuna kitu unapinga katika hivi vitu vilivyoandikwa katika mafaili yako. Adhalamaka hafadhati katabati alkiram albarara, malaika wangu waandishi wangu watukufu watakatifu wamekudhulumu, wamekuongezea kitu. Kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, wamekudhulumu. Atatazama nasema la ya Rab, kil shay wadih, vyote ni vya kwangu, nimekiri ya Rab. Fayuqalu lahu, ataambiwa alaka udhrun au hasana, una udhuru yoyote waweza kujitetea kwa nini umefanya hivi umefanya vile, au unalo jema moja hasana moja wamesahau kukuwekea katika haya mafaili yako. Fayahabu rajulu wa yaqul, atasema la, sina jema, kila kitu ameshakumbuka. Fayuqalu lahu, ataambiwa bala bala inna laka indana hasana, ataambiwa umesahau wewe, unalo jema moja halimo kwenye faili lako. Wa innahu la dhulma alayka alyawm, leo hakuna dhulma juu yako. Fayukhraju lahu bitaqa, atatolewa kitambulisho, ibara an waraqa, ni ibara ya karatasi, maktubun fiha la ilaha illa Allah, kalimatu tauhid allati khuliqna min ajliha. Kitambulisho kimeandikwa la ilaha illa Allah. Kitambulisho hicho watapewa almuwahidun peke yao, washirikina hawatopata kitambulisho. Watu wa tauhid pamoja na machafu au madhambi ambayo wameyafanya, madhambi yamekuwa ni makubwa, huenda Allah akawasameh kwa sababu ya tauhid, kwa sharti ikiwa katika mafaili yao ya 99 hakuna shirki hata moja. Atasema wama hadhihi albitaqa maa hadhihi sijillat, ya Rab, kitambulisho kipande kidogo cha karatasi kitasaidia nini mbele ya mafaili 99 hizi? Fayuqalu lahu innaka la tudhlam, ataambiwa usiwe na wasiwasi, hautodhulumiwa leo. Fatudau sijillat fi kiffa walbitaqa fi kiffatin ukhra, fatasat assijillat wa thaqulat albitaqa. Mafaili 99 huwekwa upande mmoja wa mzani, kisha kitambulisho cha la ilaha illa Allah itawekwa upande wa pili. Madhambi yake yatakuwa ni machache, ni madogo, hasanati zake, mema yake, uzito wa la ilaha illa Allah, atakuwa ni mtu wa peponi. Tauhid. Lakini kama uliwahi kumshirikisha Mola wako, hilo huliwezi kulipata. Kitu gani ambacho kitawaokoa watu wa tauhid siku ya Kiyama? Kitambulisho ambacho ndani yake imeandikwa nini? La ilaha illa Allah. Ma maana la ilaha illa Allah? La ma'buda bihaqqin illa Allah. Hadhihi alkalima alazima allati khuliqna min ajliha Neno hili tukufu takatifu ambalo sisi tumeumbwa kwa ajili yake, laha ruknan, la ilaha illa Allah ina nguzo mbili, nafyun wa ithbat. Ina nafyun kukanusha, na ina ithbat kuthibitisha. La ilaha ni nini? Nafyun, wakanusha miungu yote. Ithbat illa Allah, unamthibitishia Allah peke yake uungu. Walidhalika Ibn al-Qayyim rahimahullah alikuwa anapenda kusema an-nafyu al-mahidhu laysa tauhidan wakadhalika al-ithbatu biduni an-nafyi laysa tauhidan. Kukanusha peke yake pasina kuthibitisha si tauhid, na kuthibitisha peke yake pasina kukanusha si tauhid. Maneno haya mmeelewa sawa sawa? Yani mtu kusema la ilaha bas, hii si tauhid, bali inaweza kuwa kufru. Maanake hata pengine Allahu umempinga hukumthibitishia. Na mtu ukisema tu illa Allah illa Allah, wathibitisha hali ya kuwa haujakanusha, haujapinga. Anasema kupinga peke yake la ilaha, kukanusha peke yake la ilaha si tauhid, na kuthibitisha peke yake illa Allah si tauhid. Innama tauhidu lkhalis, anasema amma hakika tauhid iliyotakasika, annafyu walithbatu ma'an, kukanusha wakati huo huo kufanyaje? Kuthibitisha, yani kusema la ilaha illa Allah. Bali wako maduati katika sisi, hadana Allahu wa iyahum, qulu amin. Wako maduati akishazungumza jazba zikishampanda msikitini, analeta maajabu msikitini, analeta mkorogo katika tauhid, anasema la ilaha, Waislamu wanamalizia illa Allah. Huu mchezo huu si sahihi. Yani yeye anapinga hakanushi, na Waislamu wanathibitisha, yeye anapinga hathibitishi, Waislamu wanathibitisha hawapingi. Sharti maneno haya lazima uyaunganishe. Useme nini? Semeni kwa sauti, useme nini? La ilaha illa Allah. Lakini la ilaha hapo unanyamaza, unasikilizia watu illa Allah. Hapana, huu ni mchezo, si tauhid. An-nafyu المحض ليس توحيدا، وكذلك الإثبات بدون النفي ليس توحيدا، إنما التوحيد الخالص النفي والإثبات معا. كلمة التوحيد التي خلقنا من أجلها، هذه الكلمة العظيمة الطيبة المباركة، أتدرون كم مرة وردت في القرآن الكريم؟ Neno hili tukufu, neno hili takatifu, neno hili lililobarikiwa, mnajua kwenye Qur'ani nzima imekuja mara ngapi? Imekuja mara ngapi? Mara ngapi? Na ruhusa kafanya research, kama tumekosea tukosoe, tuko tayari kukosolewa, lianno alkamalu lillah, lakini tumefanya research ya kutosha. La ilaha illa Allah imekuja kwenye Qur'ani nzima mara mbili tu kwa lafdhul jalala. Mara ya kwanza katika suratu Muhammad, sikiliza: fa'lam annahu la ilaha illa Allah, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir lidhanbika walilmu'minina walmu'minat. Fa'lam, jua, fa'lam, fahamu, fa'lam, elewa, fa'lam, jua, elewa, fahamu, annahu la ilaha illa Allah, Ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah. Unajua Al-Imamu Al-Bukhari anasemaje katika sahihi yake wakati anaisherehesha hili neno, anasema fabadaa bililmi qabla alqawli walamal. Allah ameanza na ilmu kwanza kabla ya kauli na vitendo. Aliposema fa'lam, jua, fa'lam, elewa, fa'lam, soma, fa'lam, fahamu annahu la ilaha illa Allah, kisha akasema wastaghfir lidhanbika walilmu'minina walmu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwakum. Kwa hiyo kauli na vitendo vinakuja baada ya ilmu. Mara ya kwanza imekuja katika suratu Muhammad, mara ya pili imekuja katika suratu Safat. Allah anasema innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun, hakika yao makafiri walipokuwa wakiambiwa la ilaha illa Allah, hapana mola pasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah, yastakbirun, walikuwa wakifanyaje? Wakileta kibri. Mara zote zilizobaki ndugu zangu hazikuja kwa lafdhul jalala. Lafdhul jalala ni la ilaha illa Allah, lakin la ilaha illa ana fa'budni, la ilaha illa ana fa'budun, la ilaha illa huwa, zimekuja nyingi, lakini la ilaha illa Allah kwa lafdhul jalala mara mbili ndani ya Qur'ani tukufu. Neno hili ndugu zangu, angalieni jinsi lilivyokuwa ni zito na lina uzito wake na maana yake. Abu Talib ammi yake na Bwana Mtume Muhammad alimsaidia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakinahu mata ala ghairi millati alislam, mata ala ghairi tauhid, amekufa kinyume na tauhid. Na kwa shafaa ya Mtume, namna alivyomsapoti Mtume, amekaa na Mtume bega kwa bega, ihsani alizomfanyia Mtume, yeye ndo ahwan ahli nnari adhaban yauma alqiyama, mtu atakayepewa adhabu ndogo kuliko watu wote motoni siku ya Kiyama ni Abu Talib, ammi yake na Mtume. Pewa adhabu gani? Amevalishwa viatu vya chuma vya moto, anakanyaga, akishavaa ubongo wake unaruka kama vile uji wa sembe unavorukaruka. Wakati anakata roho anamwambia, ya am qul la ilaha illa Allah tuflih, sema la ilaha illa Allah. Anasema siwezi, watanicheka, watasema nimeogopa kufa. La ilaha illa Allah, ndugu zangu, ina masharti yake. Kwa haraka haraka twende, ina masharti saba. Ina masharti saba. Wanawachuoni wameelezea katika namna tofauti tofauti. Katika ubeti imekuja alilmu walyaqinu walqabulu walinqiyadu fadri ma aqulu. Alilmu walyaqinu walqabulu walinqiyadu fadri ma aqulu والصدق والإخلاص والمحبة وفقك الله لما يحبه au lima ahabba. Masharti yake yako saba. Sisi Waislamu wengi tunatamka la ilaha illa Allah hali ya kuwa hatujui masharti yake, nguzo zake, taratibu zake, nidhamu zake, protokali zake, polisi zake. Tunatamka tu. Makafiri wa zama za Mtume walikuwa wanaogopa kutamka kwa sababu walijua maana yake. Sisi tunatamka hovyo na huku tunamshirikisha Allah. Katika sala zetu tunasema iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in, lakini tunaongoza kwa shirki na kwa kwenda kwa waganga na wapiga ramli. Sharti lake la kwanza kwa haraka haraka, al-ilm. Lazima uwe na ujuzi wa neno hilo, ujue imetokana na nini.
Inaamrisha nini? Imekataza nini? Man jahila shay'an adah, asiyekijua kitu ni rahisi kukifanyia uadui. Lazima uwe na ilmu ya kuijua thamani yake. Lakini ya pili, wal yaqin, lazima uwe na yaqin na la ilaha illa Allah. Na ya tatu, walqabul, lazima uikubali kwa 100%. Lakini ya nne, as-sidqu, lazima uwe mkweli na uisadikishe pia. Na ya tano, al-ikhlas, lazima uwe na ikhlas. Na ya sita, al-mahabba, lazima uwe na mahabba na neno hilo. Walidhalika kina Abu Jahal, kina Abu Talib wanakataa kutamka la ilaha illa Allah kwa sababu wanajua maana yake, kwa sababu walikuwa wanajua Kiarabu. Sisi leo tunajitamkia hovyo hovyo na hatufahamu hata maana ya kalimatu tauhid allati khuliqna min ajliha. Shurutu la ilaha illa Allah as-sab'a yahitaji mada yake peke yake, yatosheka tu kwamba ina masharti saba, na katika masharti saba hayo wamesema wanawachuoni al-ilmu wa al-yaqinu wal-qabulu wal-inqiyadu fadri ma aqulu was-sidqu wal-ikhlasu wal-mahabba waffaqaka Allahu lima ahabba. Masharti saba ya la ilaha illa Allah ambayo ndiyo kalimatu tauhid allati khuliqna min ajliha. At-tauhid lahu fawaid kathira. Fatauhid, ndugu zangu, ina faida nyingi sana. Katika suratul Al-An'am, sikiliza faida ya tauhid. Anaitaka amani siku ya Kiyama, asipate stress siku ya Kiyama, anaitaka usalama siku ya Kiyama, ahakikishe tauhid. Allah anasema alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulm ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Alladhina amanu, hakika wale walioamini, walam yalbisu imanahum bidhulmin, kisha hawakuvalisha, hawakuchanganya imani zao na dhulma. Ulaika lahumul amnu, hao ndio watakaopata amani, wahum muhtadun, na hao ndio watakaopata hidayah. Lama nazalat hadhihi alaya alkarima fi surati al-An'am, aliposhuka aya hii, Al-Imamu al-Bukhari, Al-Imamu Muslim anaeleza katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, lamma nazalat hadhihi al-aya al-karima shaqqa dhalika ala an-nas faqalu ya Rasul Allah fa ayyuna lam yadhlim nafsahu. Aya hii ilipoteremka, alladhina amanu, wale walioamini, walam yalbisu imanahum bidhulmin, kisha hawakuvalisha, hawakuchanganya imani zao na dhulma, ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, hao ndio watakaopata amani siku ya Kiyama na watapata hidaya hapa duniani. Aya hii ilipoteremka, masahaba wote walipata tabu, wakaenda kwa Bwana Mtume Muhammad wakamwambia, Rasulullah, ayuna lam yadhlim nafsa, nani katika sisi hajawahi kudhulumu nafsi yake? Maanato hinna kullana hanadkhul an-nar, sisi sote tutakwenda motoni. Nani ambaye hajawahi kudhulumu nafsi yake? Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, laisa alladhi ta'nun, si dhulma hii mnaikusudia nyinyi ya mtu kudhulumu nafsi yake kwa kusengenya, kwa kusema uongo, kwa kutukana, kwa kufanya dhulma, si dhulma hii, bali dhulma katika aya hii imetafsiriwa katika suratu Luqman, al-Abdu Salih pale aliposema, alipomuhusia mtoto wake Luqman, alqaulu rajih lam yakun nabiyan wala rasula, hakuna nabii, hakuwa nabii wala mtume, bal kana abdan saliha, bali alikuwa ni mja mwema. Wasia tisa alizompa mtoto wake, atadruna awwal wasiya kwa mtoto wake?
Badaa bitauhid, alianza na tauhid, akasema, sikiliza Allah anasemaje: وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله. Kumbukeni Luqman alipomwambia mtoto wake ya bunayya, hakadha biyai tasghir, hakumwambia ya waladi, yabni, yabni, la, ya bunayya. Bunayya katika lugha ya Kiarabu ni tasghir, ewe kitoto changu. La tushrik billah, usimshirikishe Allah. Inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulma nzito sana. Lile plot ambalo liko wapi ya fulani, msigombane, Allah Allah bisalah, mali dada yenu, dhahabu zote mpeni yeye. Lakini Yaqub alayhi salam katika Suratul Baqara, sikiliza, am kuntum shuhadaa idh hadara Yaqub al-maut, au mlikwepo nyinyi, mlikuwa mashahidi umauti ulipomfikia Yaqub alipokuwa katika sakaratul maut. Idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di, kawaita watoto wake, ndani kuna Yusuf alayhi salam, anasema watoto wangu, mimi naondoka duniani, niambieni mtaabudia nini baada yangu mimi? Watoto kweli kweli wamelelewa katika university ya tauhid na aqida, wakasema qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaik min qabl, au sio, Ibrahima wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Baba, usiwe na wasiwasi, sisi tutaendelea kumwabudia Mola wako wa haki na Mola wa wazazi wako, Mola wa Ibrahim na Ishaq, Mola mmoja, na sisi ni Waislamu kwake. Yaqub alayhi salam anawaita watoto wake akiwa katika sakaratul maut, anawauliza mtaabudia nini baada yangu? Luqman rahimahullah anawaambia watoto wake, la mtoto wake, la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim, usimshirikishe Allah, hakika ya shirki ni dhulma nzito sana. Ndugu zangu, akhtar shay fi hadha alalam ashirk, hakuna kitu hatari mbaya kuliko kensa, mbaya kuliko korona. Wallahi, shirki mbaya kuliko korona. Shirki hubatilisha na huharibu amali za watu. Twende katika Suratu Zumar, sikiliza Allah anamwambia nini imamu wa tauhid na aqida Muhammad ibn Abdillah: walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik, hakika umeletewa wahyi wewe Muhammad na kwa wale waliokuwa kabla yako. La in ashrakta la yahbatanna amaluk, Muhammad, wewe ukifanya shirki, ukimshirikisha Mola wako, basi tunakuthibitishia ya kuwa amali zako zote zitabatilika na kuharibika. Wala takunanna minal khasirin, na utakuwa miongoni mwa waliopata khasara. Balillaha fa'bud wa kun minash shakirin, bali Allah peke yake umwabudie na uwe miongoni mwa wenye kumshukuru. Sual atrahuhu ala hadaratikum, hal yumkin an yushrik Muhammad ibn Abdillah imamu al-anbiya'i war-rusul an yushrik billah? Yaingia akilini Muhammad kufanya shirki? La wallah. Pamoja na Muhammad yeye ndo mwalimu wa tauhid na aqida, Lakini Allah anampa onyo, anampa warning, anamwambia la in ashrakta la yahbatanna amaluk, ukishirikisha tu. Tena ulama lugha wanasema zimekuja taukidi mbili, lam la, lamu taukid, nun yenye shadda taukid, la yahbatanna taukid, tunakuhakikishia ya kuwa ukifanya shirki amali zako zote zitaharibika na utakuwa miongoni mwa wale waliopata hasara. Bali llaha fa'bud, bali Allah peke yake umwabudie, wa kun minashakirin. Wasia huu umekuja kwa Muhammad peke yake? La. Twende katika Suratul An'am, sikiliza Allah anasemaje kuhusu manabii na mitume. Walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun, na lau manabii na mitume wangefanya shirki wakamshirikisha Allah, basi angelibatilika na kuharibika amali zao zote. Shirki huharibu amali, ndugu zangu. Leo wafanya amal kwa ikhlas, kesho wafanya shirki, shirki inatafuna amali yako yote. Walidhalika ulamau tauhid wanasema makanatu tauhid fi libada kama kanat taharati fi salah, nafasi ya tauhid katika ibada ni kama nafasi ya wudhu katika salah. Idh annahu la salata liman la wudua lahu, kama ambavyo hakuna sala kwa asiyekuwa na wudhu, kadhalika hakuna ibada wala hasanat wala mema kwa yule ambaye hana tauhid. Ndugu zangu, mada hii ya shirki tukianza kuiingia ni mada nzito sana, lakini katika Musnad ya Imamu Ahmad hadithi ya Abu Dharr anamuuliza Mtume, mitume waliotumwa wanafika wangapi? Mtume anamwambia 120,000. Hal qadaw ala shirk? Je, mitume na manabii, mitume 25 waliotumwa wameimaliza shirki katika ardhi? Shirki wameimaliza katika maeneo yao. Rasulullah anasema inna ash-shaytana qad yaisa an ya'budahu al-musalluna fi jazirati al-arab. Tauhid ambayo nimeipanda, nimeisafisha jaziratul arab, nimeitakatisha jaziratul arab, shaitan Iblis amekata tamaa kwamba hatoabudiwa tena katika jaziratul arab. Lakin fi tahrishi bainakum, lakini amekuja na mbinu mpya, mbinu ya kuwagombanisha baina yenu nyinyi kwa nyinyi. Hal shirku mawjudun fi hadhihi al-umma? Shirki bado ipo katika umma huu au haipo? Ipo haipo? Ipo. Ushahidi wa kwanza kama shirki ipo, mpaka leo tumeshindwa kuwa na izza na sharaf na nguvu katika dunia hii kwa sababu hatuna tauhid kamili, bali tuna mchanganyiko na shirki. Katika Suratu Yusuf aya za mwisho Allah anathibitisha ahlu tauhid ni wachache na ahlu shirki ni wengi, akasema wama yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun, wala wengi wao si wenye kumwamini Allah, wengi wao ni wenye kumshirikisha Allah. Katika hadithi iliyo sahihi ametabiri mtume wetu Muhammad akasema, la taqumu saa hatta talhiqa au talhaqa qabailun min ummati bilmushrikin wa hatta tu'bada alawthan, qiyama haitosimama mpaka watu katika umma wangu waungane na washirikina na mpaka masanamu yaabudiwe. Leo katika umma wapo ambao akipata matatizo anakimbilia kwenda kwenye kaburi la mtu aliyekufa. Vipi tutapata salama ya Allah?
Vipi tutapata izza na sharaf katika dunia hii ikiwa wewe wasali sala tano na una sijda, lakini ukikwama tuwafunga safari kwenye kijiji chenu unakwenda kuzungumza na maiti ambaye ameshafariki. Msikilize Allah anasemaje, in tad'uuhum la yasma'u du'aakum, mkiwaomba hawatakusikieni maombi yenu. Walau sami'u, na kama linafrid, tushukulie wakisikia, mastajabu lakum, hawana uwezo wa kuwaitikia. Wajisumbua nini Sheikh? Wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum wala yunabbi'uka mithlu khabir. Katazame katika suratu Fatir, na siku ya Kiyama watawaruka shirki zenu mlizowafanyia maiti hao, na hayo hakuna anaweza kukwambia illa khabir. Ndugu zangu, naomba nihitimishe, badala ya kupanda afkar mbalimbali katika vichwa vya familia zetu na watoto wetu, tupande aqida na tauhid. Rasulullah anamwita Abdullah ibn Abbas akiwa mdogo, anamwambia ya ghulam inni uallimuka kalimat, nataka nikufundishe maneno. Ihfadhillaha yahfadhk, muhifadhi Allah naye atakuhifadhi. Ihfadhillaha tajidhu tujahak, idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah. Tukisema maneno hayo, kuna watu wanakasirika kwamba sasa naanza kutukana kwamba sisi mushrikun. Mimi sijamtaja mtu, sina uslubu ya kutaja watu, natoa mfano ulio hai. Wako watu mpaka leo wanaabudu makaburi. Unapomwomba unamwambia naweka nidhiri, naweka shilingi kwako, naweka pesa, mambo magumu, wakubwa mliolala hapa. Ya akhi, mkubwa ni Allah, la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Wamwacha yule ambaye halali, wamfuata aliyelala, na unamwambia wakubwa mliolala hapo. Ndugu zangu, la malakun muqarrab wala nabiyyun mursal. Haturuhusiwi kumwomba hata malaika aliye karibu na Allah, haturuhusiwi kumwomba hata nabii, hata Mtume Muhammad ni haramu kumwomba. Mtume Muhammad akipata stress, akipata dhiki, alikuwa akimwomba Allah. Nenda katika Suratul Anfal, idh tastaghithuna rabbakum madha fastajaba lakum. Katika vita vya Badri alimwomba Allah. Tauhid ni kumwomba Allah, ni kumtegemea Allah. Usimwombe mwanadamu mwenzako, awe hai awe amefariki. Nenda katika Suratu Fatir, wajisumbua shekhe wangu, ukimwomba maiti hawezi kukusikia, na akikusikia hana uwezo wa kukujibu. Haya si maneno yangu, ni maneno ya Allah katika Suratu Fatir. Waweza kuitazama kwenye simu yako ukawaambia aya nambari ngapi. Ndugu zangu, mada yetu ya leo ilikuwa at-tauhidu awalan, tauhidi kwanza. Hatujaja kuwakufurisha watu, tumekuja kuwatanabahisha watu, watu waache shirki, kwa sababu shirki bado imejaa katikati yetu. Utake usitake, shirki bado ipo kweli kweli. Na kuna watu wanamshirikisha Allah kwa kujua, na kuna watu wanamshirikisha Allah bila ya kujua. Tuchukue mifano mitatu midogo kisha tuhitimishe muhadhara wetu leo. Baadhi yetu tukiapa tunaapaje? Kija kwa watu wetu wa Hadharamut, waras iyali, kiapo hicho waras iyali, na hapa kwa vichwa vya watoto wangu. Kenda Misri, wanabi Muhammad, wanabi Muhammad, ninaapa kwa jina la Mtume Muhammad. Uswahilini tunapaga vipi? Au nyinyi hamna maajabu ajabu kama kwetu? Watu wa tauhid wote, mashaallah alaikum. Mama yangu vile hamna eh? Ipo mama yangu vile. Mama yako akafanya nini? Man kana halifan falyahlif billah au liyasmut, mwenye kutaka kuapa aape kwa jina la Allah, na kama hawezi anyamaze. Man halafa bighairi llah faqad ashrak, mwenye kuapa kwa jina lisilokuwa la Allah hakika ameshirikisha. Wa fi riwaya faqad kafar, hakika amekufuru. Wallahi haifai kuapa hata kwa jina la Mtume Muhammad. Ukisema sasa hamumpendi Mtume, ndugu zangu, tunampenda Mtume pengine kuliko nyinyi. Sisi hatutaki kumpa Mtume kofia ambayo si kofia yake. Hatutaki kumvalisha kilemba ambacho hajakivaa mwenyewe. Hadithi ziko wazi, man kana halifan, mwenye kuapa, falyahlif bismi la falyahlif billah. Katika Suratu Taghabun, makafiri waliposema hakuna kufufuliwa, Allah alimwambia Mtume aape, zaama alladhina kafaru an lan yub'athu, wamedai wale waliokufuru ya kuwa hakuna kufufuliwa. Allah anamwambia nini Mtume? Qul, malizia, bala wa rabbi, ninaapa kwa jina la Mola wangu, la tub'athunna, mtafufuliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiapa alikuwa anaapa kwa jina la nani? La Allah. Mara nyingi anasema walladhi nafsi biyadihi, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi iko mikononi mwake. Shirki nyingine iliyokuwepo kwenda kwa walimu, waganga mnaoita siku hizi walimu, eh? Twende kwa mwalimu, anafundisha nini huyo? Sira. Mwalimu huyo anafundisha nini? Anafundisha nini? Quran. Mpiga ramli Sheikh, man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Mwenye kumwendea kuhani, mpiga ramli, arraf, mtabiri, akamsadiki yale aliyomwambia, hakika ameyakufuru yote yaliyoteremshwa juu ya Muhammad. Na usipowaamini, lan tuqbala lahu salatun 40 laila, hukubaliwi sala siku 40. Umeenda lakini hujamwamini, kitendo cha kwenda tu sala siku 40 huna. Katika kitabu cha Taisirul Aziz Alhamid bisharhi kitabi Tauhid, Al-Imam An-Nawawi anasema hadha halu as-sail, hii ndio hali ya yule aliyekwenda kwa mganga na akamuuliza ampigia ramli. Aliyekwenda kisha hakuamini, hana sala siku ngapi? 40. Akasema fama halul arrafi wal kahin, niambieni huyo kahin mwenyewe, kuhani mwenyewe, huyu mtabiri, huyu mpiga ramli hana sala na yeye siku ngapi? Aliyekwenda kwake, mteja wake, hana sala siku 40. Ikiwa hatomwamini, akimwamini amekufuru. Niambie mpiga ramli mwenyewe na yeye Uislamu wake ukoje? Hali yetu ni mbaya ndugu zangu, tuambiane ukweli. Hali yetu ni mbaya, tunaswali sala tano lakini tunachanganya mambo. Nataka nihitimishe kwa neno la mwisho. Washirikina wa zama za Mtume na washirikina wa zama zetu, nani ana uahweni? Ahweni mnajua nani ana uafadhali? Usininukuu vibaya tu, maana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika Minhaju Sunna juzuu ya kwanza kurasa 160 anasema innal jahila bimanzilati dhubab la yaqa'u illa ala aljarih, mtu jahil siku zote alivyo ni kama nzi, anaweza kukusikiliza saa nzima akaondoka na neno moja tu, na nzi yeye anaweza akaja tu chui, akaja kutafuta kidonda tu. Kwa hiyo msiwe kama nzi mkasema leo tumeambiwa washirikina wa zama za Mtume wana nafuu kuliko washirikina wa zama zetu. Bali mimi nasema kwa mujibu wa Qur'ani tukufu, wao wana uafadhali kuliko sisi. Hum kanu yushrikuna billah fi sarra, wao walikuwa wakimshirikisha Allah katika raha, wakishiba hawana problem, hawana shida, ndio wanafanya shirki. Lakini wakipata matatizo walikuwa hawafanyi shirki. Ndugu zangu, na nataka hii nikupe katika Qur'ani tukufu, aya za mwisho ipo katika Suratul Ankabut. Aiwa, ipo katika Suratul Ankabut. Allah anasema Fa idha rakibu fil fulki da'u Allaha mukhlisina lahu ddin, wakipanda kwenye chombo baharini, mawimbi ni hatari, wanajua hapa Hubal, Allata wal Uzza wal Manata thalithata al ukhra, haya masanamu hapa hayawezi kuokoa. Wanamuomba Allah kwa ikhlas kwenye shida. Wakishafika salama nchi kavu, sikiliza, falamma najjahum ila albarri idha hum yushrikun. Allah atakapowaokoa akawavusha salama salmini mpaka nchi kavu, hawasemi alhamdulillah rabbul izza, umetuvusha salama, ilikuwa ni ajali mbaya sana. Wasema nusirna, tumenusurika biquwwati wa izzati Hubal, tumeokolewa na Hubal. Kwa hiyo wao shirki wanafanya kwenye nini? Kwenye raha, kwenye serious wanajua Mungu wa kweli, Mola wa haki. Mimi na wewe kwenye raha na kwenye shida hatumjui Allah. Kweli si kweli? Sasa nani ana nafuu? Fadhali wao. Wao kwenye shida wanamwelekea, akiwapitisha salama wanamshirikisha. Mimi na wewe kwenye shida na kwenye raha tunamshirikisha Allah jalla fi ula. Nani anataka kuingia peponi siku ya Kiyama? Hamna hata mmoja. Allahumma ij'alna min ahli aljanna. Sikiliza hadithi al-Qudsi ya mwisho. Allah atawaita wana wa Adam, atasema yabna Adam, yabna Adam, law ataitani biqurabil ardi khataya, ewe mwana wa Adam, lau ukinijia hali ya kuwa ardhi nzima umeijaza kwa makosa na madhambi, thumma laqitani, kisha ukakutana nami Allah, lam tushrik bi shay'a, ili hali haya madhambi uliyoyajaza kwenye ardhi nzima hakuna nini? Hakuna shirki. La ataituka biqurabiha maghfira, nami Allah nitakuja na ardhi kubwa kama uliokuja nayo wewe ulioijaza kwa madhambi, nitakuja na msamaha mkubwa sawa na ile ardhi ambayo wewe umekuja nayo. Maana yake uwezekano upo mkubwa sana ukawa madhambi yako ni mengi kuliko hasanati zako, Allah akakubadilishia akakusameh na kukupeleka peponi, kwa sharti kama duniani ulikuwa unampokesha Allah, ulikuwa mtu wa tauhid, hujawahi kumshirikisha Allah na kitu chochote. Na nyinyi mmesikia katika muhadhara wa leo hadithul bitaqa, kitambulisho ambacho kimeandikwa la ilaha illa Allah, kitakapowekwa katika mizan na kuwasaidia ahlu tauhid. Allahumma ij'alna min ahli tauhid. Allahumma ba'id bainana wa baina ash-shirki kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib. Allahumma sallim sallim sallim. Allahumma ruddana ilayka raddan jamila, ruddana ila at-tauhid al-khalis raddan jamila, ردنا إلى العقيدة الصحيحة السليمة ردا جميلا. اللهم واجنبنا وبنينا أن نعبد الأصنام برحمتك يا رحمن يا من علم القرآن. اللهم كما جمعتنا في هذا المسجد المبارك اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.